Sintofahamu imeendelea kutawala katika eneo la Loliondo ambapo wataalamu wa mipaka na uhifadhi walioambatana na kamati maalum iliyoundwa na Waziri Mkuu kutafuta ufumbuzi wa mgogoro wa muda mrefu wa pori tengefu wamenusurika kuuawa baada ya wananchi wa eneo hilo kuwashambulia kwa mawe na silaha wakionyesha kupinga kazi ya kuainisha mipaka ya maeneo muhimu katika pori hilo. Jamila Omar kutoka Arusha ameandaa taarifa zaidi.
Ikiwa katika siku yake ya pili ndani ya pori tengefu la Loliondo kujionea eneo linalopendekezwa kutengwa kama ushoroba na kuainisha mipaka yote muhimu, kamati hiyo maalumu imejiwekea utaratibu wa kuwatanguliza wataalamu wake katika eneo husika, ambapo wataalamu hao waliotangulia na ndipo walisimamishwa na wananchi wenye silaha na hasira kama wanavyosimulia.
Lakini ile kundi la tatu actually wao wakaanza kurusha kabisa mawe na marungu. Na mmoja akaja kwenye mlango wangu akaufungua, bahati mbaya ulikuwa hujalock, kwa hiyo ukafunguka. Lakini ukweli ni kwamba yale mazingira yalikuwa sio mazuri na sio salama.
Lakini tukakuta kundi la pili baada ya hao, nao wakatubloku kabisa, wakaanza kurusha mawe, wakaanza kurusha marungu, na wengine wakawa wanashika ile mkuki kama vile wanataka kuturushia kwenye vioo.
Tulipaswa kwanza kuwajulisha wananchi kwamba tunakwenda kufanya nini ili watuelewe. Kimsingi hatukupata muda kufanya hivyo, lakini bado tunatoa rai kwa wananchi kwamba hebu watulie, kwa sababu bado kuna mjadala wa kwenda kujadili matumizi ya ardhi katika ile eneo linalopendekezwa.
Hamwezi kukaa mnachukua chukua sheria mkononi tunawacha wacha tu hapo. Na nataka niwahakikishie tutatoa mfano kwenye jambo hili na tutaanza na kijiji hiki.
Mwenyekiti wa kamati hiyo akionyesha kukerwa na kitendo kilichofanywa na wananchi hao ambao wanaonekana kikwazo kwa wataalamu na kamati kutekeleza majukumu yao, na hapa anatoa maagizo kwa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo kuwabaini na kuwakamata wale wote waliohusika na tukio hilo.
Na kwa tabia hii ambayo mmeionyesha leo, mimi nataka niwahakikishie tutawaonyesha kwamba serikali ipo. RPC inatumia fursa hii kukuagiza. Nenda kwenye kijiji ambacho leo wamepiga magari mawe magari ya serikali na mkakamate watu wote walioshiriki kwenye zoezi hilo na tuwatoe mfano. RPC waambie tupishe njia tupite kufanya kazi ya serikali.
Acha barabara wazi.
Hapo sema msogee pembeni, msogee pembeni.
Sogea pembeni.
Sogea pembeni huko.
Pisha njia, toka barabarani.
Njiani bana.
Kwenye gari, kamata wewe kwenye gari kule kwa sababu kujieleza kule.
Hakuna raia ambaye anaweza akawa na serikali yake yeye mwenyewe aamue anavyotaka. Mpaka sasa hivi tumemkamata mzee mmoja kiongozi wa mila, wakati tukiwa tumesimama anadiriki kubeba mawe, kuthubutu kutaka kupiga gari lililokuwa limebeba askari wetu.
Tangu kamati hiyo imeanza ziara ya kutembelea pori hilo, kumekuwa na maandamano na zuia zuia ya msafara wa kamati hiyo kupinga kazi ya utambuzi wa mipaka katika eneo hilo. Jamila Omar, Channel 10, Loliondo, Ngorongoro, Arusha.